Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni mwezi 25 na tunataraji usiku wa kesho 26 kuamkia 27 itakuwa ni siku maalum sana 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 kwa ajili ya mkesha maalum ya kuitafuta Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khairun min alfi shahr, ni bora sana kuliko miezi 1000. Kwa hali hiyo tunawakumbusha wale wapenzi wetu, jamaa zetu, ndugu zetu, watu wetu wa karibu ambao mara kadhaa tumekuwa tukishikana mikono kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wasiojiweza. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wadau wetu wamekuwa ni watu makini sana. Yaani wanapoiona au kuisikia kheri, basi huwa hawajiulizi mara mbili, bali huikimbilia haraka sana kheri hiyo. Tulipokuwa pale Ghazali tulisoma somo linaloitwa Idul Fitri, kwa maana idi hii ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani ndio tunapata Idul Fitr. Katika darsa hilo tunasema Idul Fitr yaumul birri nakhtim fihi sawma shahr nalbasu faraha hulal albishr narta'u nalhu nal'abu najir nus'idu fihi ahla al-usri wa nujannibuhum massa ad-durri qad awadana dinul birri an namsahahum biyadil yusri kun mi'iwana lilmubtarri Idul Fitri Idul Birri. Katika hili ukilitazama kwa ufasaha, tunasema Idul Fitri, idi ya kula baada ya kutoka katika mwezi wa Ramadhani. Yaumul birri, hiyo ni siku ya kutendeana matendo mema. Lakini ndani ya siku hiyo tunafanya nini? Nalbasu faraha, tunavaa katika siku hiyo hali ya kuwa tuna furaha. Hulalal bishr, mapambo yaliyo mazuri mazuri, mavazi mazuri kabisa, tunavaa tunapendeza katika hali za namna hii. Kwa kuwa sisi ni watu ambao tunaofikiwa na makundi mengi sana ya watu, wakitutaka tuwasaidie, tunajitahidi sana kwa kadiri alivyotuwezesha Allah tabaraka wa taala, lakini tunapoona mambo yamekuwa magumu, huwa tunapeleka pia ujumbe kwa vipenzi vyetu, na siku zote vipenzi vyetu huwa Hamtuangushi. Na sisi tunachokifanya ni ile kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pale ambapo aliposema, yoyote yule ambaye atakayekufanyieni mambo mazuri, kakufanyieni mambo ya kheri, mambo mazuri, fakafiuhu, mlipeni huyo mtu. Ikiwa kama hamtoweza kumlipa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema basi mtu huyo muombeeni dua. Nasi katika mwezi 27 ambao ni kesho, yani usiku wa kesho, yani usiku wa kesho mwezi 26 kuamkia mwezi 27, tumeandaa dua maalum kwa ajili yako wewe ambaye umetoa sadaka yako na umeguswa na ili ukasema hapana, nami nitakuwa ni mmoja katika hao. Tukakusanya ile sadaka ili kuwafikishia wale ambao wasiojiweza, na wao siku ya Idi wafurahi, watoto wao wavae vizuri, na wao wenyewe wapate chakula siku ya Idi, basi furaha iwe imetawala katika hali za namna hii. Tunaandaa dua katika usiku wa Lailatul Qadri insha Allah. Tutamwambia ya Rabbi, kuna mja wako fulani na mja wako fulani na mja wako fulani aliyo katika nchi fulani, ya Rabbi amefanya jambo fulani, ya Allah huyu si tajiri bali ameguswa kutokana na nafsi yake imemgusa kutokana na kutafuta radhi zako. Ya Rabbi, naye ana shida zake, ana mitihani yake, ana mazonge yake. Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie sahali kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Kwa hiyo kama wewe bado hujajumuika nasi, basi fanya hivi sasa leo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu, upo mkasa ambao uliotokea katika ardhi ya Sweden. Ndugu yetu mmoja katika miaka ya nyuma tulifanya utaratibu kama huu, basi naye alikuwa ni mmoja katika watu ambao waliguswa sana akiwa yeye yupo katika ardhi ya Sweden. Baada ya kuguswa katika hili, alichokifanya huyu ndugu yetu akafanya sadaka yake kwa kiwango alichowezeshwa na Allah tabaraka wa taala. Kisha tukamwambia tunahitaji pia utuorodheshe mashakili yako wewe yanayokusibu ni nini, ili kutokana na sadaka ambayo ulioitoa hii, lakini kadhalika nasi tuna dua katika Lailatul Qadr, basi tutamwambia ya Rabbi akufanyie sahali katika majambo yako. Yule bwana jambo la kwanza akasema, mimi nina mama yangu ni mgonjwa sana, ninaye hapa Sweden, lakini ni mgonjwa sana, amejaribu kufanyiwa vipimo, kafanyiwa matibabu, lakini hali bado si nzuri. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili anasema, mimi hapa unavyoniona nilisimamishwa kazi. Wakati huo korona ndio ilikuwa imeshamiri, kwa hiyo watu wengi sana walisimamishwa makazi kutokana na tatizo hili la korona. Basi yule bwana akasema, baada ya kuwa yeye amesimamishwa kazi, akasema, shekhe, nimetafuta kazi, kila ninapokwenda ninapewa kalenda na sijui maisha yangu yatakwendaje kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Mimi ndio mkubwa, nategemewa na ndugu zangu wako Afrika wote wananitazama mimi, lakini kazi kwangu baada ya kusimamishwa kazi ile, sasa hivi mambo yangu yamekuwa mazito na mama yupo kitandani anaumwa. Basi tukamwambia, maadamu umetoa sadaka hii na Mwenyezi Mungu anaridhia katika sadaka ambayo ulioitoa, basi na sisi tutasema na Allah katika usiku wa Lailatul Qadri kama jinsi ambavyo tunavyokuambia wewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia hivi sasa. Sikiliza kilichotokea. Baada ya kufanya dua hile, tukamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika zile situ min Shawwal, yule bwana alinipigia simu akasema, alhamdulillah, kwanza namshukuru Allah tabaraka wa taala. Shekh wangu, huwezi amini, kuna siku nimetoka kwenda katika mihangaiko yangu, angalau kubangaiza bangaiza kuona nitapataje riziki. Anasema ninarudi nyumbani namkuta mama amekaa kitandani, kakaa kitandani. Anasema kwanza nilishtuka kwa sababu ni muda mrefu mama hawezi hata kukaa, lakini kwanza nilishtuka nikasema subhanallah, mama unajisikiaje? Akasema nimejisikia tu kukaa, nimeinuka. Ah, umeweza kukaa mamangu? Naam. Lakini hata hivyo nilikuwa nataka nijitahidi nichechemee chechemee angalau nielekee msalani.
Yule bwana akamwambia, mama, hutoweza kwa sababu umeumwa muda mrefu. Akamwambia, ngoja nijaribu. Na yule bwana kwa sababu amemwona amekaa kitandani, akamwambia, hebu jaribu mamangu. Wallahi ni maajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua. Basi anasema yule mama alisimama kwa kuchechemea chechemea, akapiga hatua kadhaa, baadaye akaanza kutembea vizuri. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yule bwana ananiambia, shekhe, dua zetu zimejibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kila la kheri. Baada ya masiku kadhaa, huyu bwana alipeleka maombi ya kazi mahala fulani. Basi ghafla aliitwa na akapewa kitengo kizuri sana. Mpaka hivi tunavyozungumza ni mmoja katika watu ambao wakiisikia kuna kheri ambayo sisi tunaieleza, basi yeye huwa ni mtu wa mbele miongoni mwa wale watu wanaokuwa mwanzoni mwanzoni katika kutekeleza kheri hii. Kwa hiyo inawezekana na wewe ndugu yangu hapo ulipo una mazonge ya kila namna, una ndugu zako wako jela unataka waachiwe, hii ndio fursa, tumia. Lakini una mkeo kakukimbia unataka arejee, hii ndio fursa, tumia. Lakini kadhalika una mumeo haeleweki eleweki katika ndoa yenu, hii ndio fursa, itumie. Lakini kadhalika una mazonge ya kila namna, kazi unatafuta lakini haupati, hii ndio fursa, itumie. Lakini kadhalika unahitaji sheria, unahitaji makaratasi katika nchi uliopo, yamekuwa magumu kabisa kupatikana kwake, Lakini we ni mtu ambaye wa kuripoti wachumba wa kila namna, tumia fursa hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni leo, usiku wa kesho ambao ni mwezi 26 kuamkia mwezi 27 ndio utakuwa usiku wa dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kama bado hujashiriki nasi katika suala hili, wasiliana nasi hivi sasa, tukupe utaratibu, tekeleza sasa, insha Allah biidhnillah, nawe tukuweke katika orodha hii. Ni siku adhimu sana, ina mambo mazito sana. Allah subhanahu wa ta'ala anajibu dua za waja, na bila shaka nasi tutamwambia Mwenyezi Mungu ndani ya jaufi lail, katika usiku mnene tutasema na Allah kwa ajili yako wewe ambaye umetushika mkono, ili nasi tukawasaidie wale watu ambao wana hali duni, ili wafurahie na wao katika siku ya Idi, watoto wao wavae vizuri katika siku ya Idi, lakini kadhalika wale vizuri na wao katika siku ya Idi. Unapaonaje hapo? Lau kama wewe unamfurahisha na Mwenyezi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema yoyote yule ambaye atakayemuondolea Muislamu mwenzake kurbatan, shida moja miongoni mwa shida hizi za dunia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea dhiki na mitihani kuanzia hapa duniani, lakini kadhalika na mazonge ya akhera, Mola atamuondolea mtu huyu. Wewe unalionaje nafasi hii? Tumia sasa, guswa na hili jambo. Lau kama litakugusa, basi bila shaka utalifanya bila mashaka ya aina yoyote biidhnillah, na ujibashirie nafsi yako itakuwa ni nafsu mardhiya, ni nafsi iliyoridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Fanya hivi sasa, tuwasiliane, tukupe maelekezo. Fanya hivi sasa kama walivyofanya wenzako. Leo ni mwezi 25 na kesho ni 26. Usiku wake mwezi 26 ndio tutakuwa na dua maalum kwa ajili yako wewe ambaye umetoa sadaka yako tukakusanya kwa ajili ya kuwasaidia wale wenye hali duni na hali ngumu, hasa kuelekea katika Eid al-Fitr biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wenzako wameshalifanya hili, bado wewe tu unasuasua kwa nini katika suala hili? Huenda Mola anataka kufanyia mazuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.